Centers nearby where they can get help.
Tuelekea Makueni ambapo kuwekwa kwa taa za usalama maarufu kama mulika mwizi na taa za barabarani za kutumia nishati ya jua katika miji nyingi Makueni sasa kumetajwa kusaidia pakubwa wafanyabiashara katika maeneo mengi kaunti hiyo kwa kuendeleza biashara zao hata nyakati za usiku. Stephen Nzioka anaarifu zaidi kutoka huko Makueni.
Baadhi ya maeneo ambayo yamefaidika pakubwa na mpango huu ikiwa ni mji wa Makindu ulioko barabara kuu ya kutoka jijini Nairobi kuelekea Mombasa.
Watu wako na raha tukiwapeleka nyumbani tukipitia katika hii mtaa, na vile vile kuna jambo ingine inakuanga tukipitisha mteja hapa anakuaga na uoga mwingi sana. Watu wanatokezea hapa wakora wakora, lakini kitambo hii mataa ikue wakora wameepa.
Kulikuwa na wauni wengi, ulikuwa unaweza pata na mwizi labda akakujeruhi akakunyang'anya kile kidogo ambacho umeweza kupata kule sokoni, lakini kwa sasa hivi venye tuko na mwangaza wa kutosha, unapata tunafunga kazi kuanzia hata saa 4, saa 5.
Mpango huu pia ukishabikiwa na wazazi wa shule ya msingi ya Kiambani, huku wanafunzi wa chuo cha taaluma ya afya ya KMTC Makindu wakifaidi.
Mwanzoni hatukuwa na lights hapa, tulikuwa na shida sana kwenda masomo ya jioni usiku, unapata giza, watu wanaogopa kuenda sababu ni giza jioni, lakini kwa sasa tunashukuru sana sababu tunaenda bila shida yoyote.
Pande hii kuliwa kwa light, kulikuwa na wizi mkali sana, hata ungepokonywa pochi ukiwa umetoka job, lakini saa hii tunaenda nyumbani tukiwa safe.
Mama mboga kutoka baadhi ya soko kaunti hiyo wakielezea jinsi wangekabiliwa na changamoto nyakati za usiku.
Customers walikuwa wakiogopa ikifika saa 2:30 hivi ungeona customer, lakini saa hii saa 3, saa 4 unapata customer.
Nilikuwa nafunga mapema juu kulikuwa giza, lakini kwa saa hii nafunganga saa 4 ama saa 5. Niko hapa kwa sababu kuna mwangaza.
Kuna wale wanaohoji programu hii ya mwangaza wa masoko kupanuliwa zaidi.
Soko ni pana na iwezi hii mulika mwizi haiwezi fikisha mwangaza kona kwa kona. Kama tungepata ya pili ingekuwa poa sana na usalama ungeimarika vizuri.
Uwepo wa taa hizi na pia ua wa stima wa kuzuia wanyama pori kutoka buga la Tsavo East kuvamia maeneo ya watu wa Mtito wa Ndei ikiwa ni mojawapo ya mambo ambayo yanaleta sura mpya kwa miji ya wadi hiyo.
Kuna watu wako na tank hapa, kuna mwingine ako na tank pale. Ndovu walikuwa wanafahamia hizi tanks, wanakunywa maji kutoka kwa hizi tanks.
Ndovu hawakuji, wanaogopa taa. Alafu security ya maji, ile project tumewekewa, ndovu pia wanaogopa.
Kulikuwa na giza, hata mtu anaweza enda anaingia kwa ndovu hivi, ukitembea unaweza umwa na nyoka.
Hali hii imeonekana kuchochea vijana ambao mchana huwa kazi, kwani wengi wao hufika kwenye baadhi ya viwanja usiku kufanya mazoezi.
Juu ground yetu uwanja iko na lights, unapata tunaenda training around 7 hadi until kitu 9. So unapata hiyo uwanja it accommodates people who are in working, those working in due till late na watu na anyone else who feels like training during that time.
Naweza ambia wasichana wale wengine ama the other youths, instead of kujiinvolve in bad companies in the evening, ni vizuri wajiingize na football clubs, at least they do something for their fitness na wa avoid hizo vitu mbaya.
Mpango huu wa taa za masoko zinazounganishwa na nishati ya jua na taa za mafurushi ya mchanganyiko katika masoko mbalimbali Makueni unakadiriwa kugharimu takriban shilingi milioni 200. Stephen Nzioka, KTN News, Makueni.
Naam, asante sana Nzioka kutoka maeneo hayo ya Makueni. Kwingineko ni kwamba licha ya mradi wa kichinjio